Anachotakiwa dereva afate alama za barabarani.
Ndio.
Maana yani tunapopita barabarani kuna alama nyingi sana zinazokuambia kwamba mbele kuna kona, mbele kuna tuta, au mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu, lakini dereva baadhi hawafuati hizo alama. Anachoangalia yeye kwamba anawahi anakoelekea. Kingine, kutumia vilevi. Utakuta mtu ametumia kilevi, kama jana ilikuwa ndo mwisho wa weekend, ametumia mpaka labda saa 7, amerudi nyumbani kalala masaa 3, ameamka amejiandaa kuja kazini, kwa anakuwa bado kichwa chake kina hangover.
Ndio.
Sasa anajikuta anafanya maamuzi ambayo hakuyatarajia. Hakuyatarajia kwa nini? Akili inavyomtuma kwamba nitawahi, naweza nisikutane na gari la mbele linalokuja. Anavyoamua kufanya maamuzi anayotaka yeye, ndo hapo kunapotokea ajali, aweza kugonga gari jingine au kumgonga mtembea kwa miguu, maana mbele pana kivuko, yeye hakuzingatia hilo, na ile alama barabarani ameshasahau kama pale mbele pana kivuko, na barabara anaitumia kila siku, lakini amesahau.
Ndio.
Pia anapokuwa mijini, maeneo ya mjini, kama afande maneno alivyotoka kuongea, anatakiwa ajue kabisa, yani maeneo yote ya mjini anatakiwa atembee mwendo kilomita 30 kwa saa, asizidishe zaidi ya hapo. Na sehemu ya makazi ya watu anatakiwa atembee kilomita 50 kwa saa.
87.5 Kili FM.
Present.